Hujambo na karibu katika habari za Coco TV. Mimi ni Ibrahim Jodia. Tuangazie taarifa za Kilifi kwanza. Imebainika kuwa katika kaunti ya Kilifi idadi kubwa ya wanawake na vijana bado hawajahamasishwa vilivyo kuhusiana na masuala ya uongozi, uundaji wa bajeti na sera katika serikali za kaunti na serikali kuu. Mwanahabari wetu Janet Mumbi ana kina cha taarifa hiyo.
Katika kikao cha uzinduzi wa mradi wa Meaningful Engagement and Transformative Action META ambao unafanywa na shirika la Timiza Youth Initiative kilichowaleta pamoja wadau mbalimbali, viongozi wa kaunti ya Kilifi na waandishi wa habari, imebainika wamekuwa wakitengwa katika vikao vya kutoa maoni kuhusiana na miradi mbalimbali. Kulingana na mwenyekiti wa shirika la Timiza Youth Initiative Brian Mundia, hatua ya kuwatenga kumechangia kwa wengi wao kusalia nyuma katika masuala yanayohusiana na maendeleo, uongozi na matumizi ya mitandao.
Tuligundua kwamba despite vijana wengi kukuwa wanaafektiwa na mambo ya civic, hawahusishi kwenye hizi public participation, pia mambo ya governance, kutengeneza hizi sheria za county, vijana wengi tuligundua hawahusishwi despite wao kuwa ambao wanaafektiwa sana na hizi maswala. Swala za unemployment, mambo ya digital exclusion, kutengwa kwenye miradi na kukosa kuhusishwa kwa masuala ya kutengeneza sheria ambazo zinawahusu.
Mundia amesema mradi huo ambao pia unawalenga watu walio na uatilifu wanalenga kuzuru hadi maeneo ya mashinani kuhakikisha kuna hamasa ya kutosha, pia kuhusu namna ya kutumia mitandao ya kidijitali kujibunia nafasi za ajira, na wanashirikiana na Wizara ya Jinsia, ile ya Ugatuzi na ya Mazingira kaunti ya Kilifi ili kufanikisha hilo.
Vijana wengi wanahusika kwenye mambo ya digital, lakini hawana huo elimu ya kuweza kujua wanaweza tumia vipi dijitali kusaidia serikali kuendeleza program zake, kujisaidia wenyewe, kujicreatea kazi na pia kuweza ku reduce hizi cases zinaitwa digital SGBV ama digital facilitated gender based violence ambazo zimekuwa mingi Kilifi.
Kwa upande wake, Jacqueline Waweru wa shirika la Leadership for Impact amesisitiza umuhimu wa vijana na akina mama kaunti ya Kilifi kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa kushiriki upigaji wa kura bila kutumiwa visivyo na wanasiasa.
Vijana wakipangwa vizuri wataweza kutekeleza swala la upigaji kura katika vizuri, na pia swala lingine ni kuwa wakihamasishwa pia wataweza kufanya uamuzi wakiwa wanajua ni nini wanafanya. So mradi huu umekuja katika msimu mzuri, na mradi huu umekuja pia katika msimu wa kuwa ni vizuri pia akina mama wahamasishwe. Akina mama pia wanafaa wakae katika vikao ama vikundi vyao viletwe na serikali, wakae katika vikao vya public participation. Tushikane nao mkono ili tuweze kuona kuwa maswala ya uongozi na maswala ya hata kura, maswala pia ya climate change yameweza kuangaziwa na vijana na pia akina mama.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na waziri wa ugatuzi kaunti ya Kilifi Clara Chonga, huku akisema wanaweka mikakati kuhakikisha wananchi wa kaunti ya Kilifi wanaweza kushiriki zoezi la ukusanyaji wa maoni pia kupitia mfumo wa kidijitali.
As a department, we came up with access to information policy. This one will also be shared to you so that you know when you need information in the county, who is the right person to ask. But we want to come up with a form, a digital form that people, a residents of Kilifi who lives in Nairobi or works in Mombasa, can be able to give their input about our budgets, about our policies in the Kilifi County. For those who cannot have an off day or on that specific day, then they are going to have this form and they can fill and we get your feedback.
Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni Janet Mumbi.